Wakati Mungu amekusaidia umepata mtoto, kitu ya kwanza shukuru Mungu, huyu mtoto ni kipawa kutoka mbinguni. Mambo ya kuita baby daddy ubwa, baby daddy si ubwa. Mambo ya kuambia mtoto wako ati mtoto wako daddy yao alikanyagwa na gari na kuomba aje, huyo ni mtoto wako na baba yake ako uhai na hajakanyagwa na gari, na huenda ikawa mkahitaji nani huyo mbaba. So mimi ile kitu na washauri, mambo ya kuita baby daddy wako majina mbele ya mtoto wako, tafadhali wacha. Unajua kwa nini? Baby daddy wako ile laana unamtusi, huyu mtoto wako ako na damu ya huyo mbaba. So vyenye unamtusi, hiyo kitusi kinaitawa kitusi, hiyo kitusi kitafikia nani? Mtoto. Ndivyo hiyo kitusi kisikuje kufikia mtoto. Kuwaga unaombea mema, hata yule mbaba mwenye alikutoa stage ya kutoka kwa usichana akakupeleka stage ya kukua mama. Sababu gani? Mtoto ni watu wengi wanamtafuta na wampati. Kitu ya kwanza, shukuru Mungu mwanangu, sababu umepata nini? Mtoto, kabla ya kutusi huyu baba. Unajua ni wababa wangapi wenye wanatoa hewa?
Hapo siwezi kukubaliana na wewe kwa sababu one, alikuwa anahitaji pia huyo mtoto. Kwa nini mimi aniachie huo mzigo na huyo mtoto ile siku atafika 18 akuwa amemature vizuri, akuwa amekuwa successful kwa life, atakuja aseme mimi ndio babake, na hence ni mimi nimekuwa nikilipa school fees na mlisha. Kwa nini tusiwaite hivyo?
Wacha nikwambie, vita zingine za maisha you don't win na kupigana kwa magumi. Vita zingine maishani unapigaga, unashidaga kwa kwenda kwa magoti, unapiga magoti, unanena na Mungu, anaweza kuongeleshea yule mbaba ambadilishie maisha, ama wewe Mungu akubariki tu, na akikubariki huenda ikawa maybe hata wewe ndio utaaccommodate huyu mbaba. Maybe huyu mbaba amepelekwa na mambo na wewe unamuona vyenye amekuachilia, maybe hajakuachilia uzuri, maybe huenda hata yeye kilimlamba na wewe ulibarikiwa, na vyenye umebarikiwa sababu maybe umepata, umeuza tuplot twako hapa ukajenga kwako. Tafadhali mimi ile kitu nawaomba, vita zingine si za kupigana, vita zingine ni za kwenda kunyenyekea kwa magoti, unaambia Mungu kitu. Na wacha nikuambie, Mungu atakubariki, abariki huyo baba, abariki mtoto wako. Sasa itakuwa win-win situation, sababu unajua mama huwa analaani. Sasa akilaani baba, hiyo kitusi kinalaani mpaka